Westward!
Mkono wetu yuko hapo. Aje mbele.
Wewe ni wapi? Bumbuli. Ni Bumbuli. Kwa hiyo huyu kurudi huku Bumbuli. Kwa kidogo kuwe na nafasi. Sasa Bumbuli nimesema huku.
Mwenzako. Sio wewe umemtangulia. Kama wewe hapo umemtangulia mwenzako. Unatafuta nini nyuma ya mwenzio? Na hapo lazima mkabane watatu watatu. Hapa Mwanza haiwezi kakaa huyu mtu, hakuna mtu hapa. Pata nyumani. Pata hapa nitake wata. Jipanga kama mko sokoni. Hapana. Si ndio? Haya, sasa ambao jamani, tumejua toka lini? Hatua moja kushoto, nenda.
Uliambiwa geuka, umeambiwa nenda hatua moja kushoto.
Wewe nani amegeuka?
Mbona anapiga
Hatua moja kulia, nenda. Sijasikia, nataka nisikie hivi. Na zinaenda mara hii mara moja. Hatua moja kushoto, nenda. Wote kulia, geuka. Kwa kutembea mbele, mwendo haraka, tembea. Hima. Na wengine wanachelewa. Kuna watu wanachelewa.
Tajiri. Anatembea kama tajiri kabisa hivi.
Nyuma, geuka. Mwendo haraka, mwendo haraka, tembea.
Acha kutembea kitajiri wewe.
Kwa kuima, nyuma, geuka.
Huko mkono ambao hujashika kitu ndio hutembei. Sasa ulioshika kitu ndio unatembea.
Kwa kuima. Usawa wa kushoto, mwendo haraka, tembea.
Nenda tu hata wewe mwenyewe sasa hivi.
Shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia. Nendeni na sauti yangu. Shoot, kulia, shoot, kulia. Kwani mimi nasema taratibu? Shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia. Nyuma, geuka. Shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, kulia, shoot, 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 shoot, kulia. Hima. Mbele kwa mstari. Kulia, geuka. Askari. Basi sikii mnaitika. Au sio askari yenyewe? Askari!
Sauti ya juu.
Askari! Kwani mimi naongea taratibu?
Hapana.
Askari!
Sio pande pande.
Yaani hamuitiki kwa morali. Mimi naongea kwa sauti. Hey.
Katishe, kuna mtu anakatisha hapa.
Hiyo nasikia sauti ya askari yupo.
Pande. Pande.
Sawa sawa. Askari! Ah, moja tupe nyimbo. Moja tuimbie. Mbona amekatika?
Nenda na silaha yangu nitangaze ulinzi Tanzania kote. Serikali nipe uwezo nitangaze ulinzi Tanzania kote. Nitakwenda na silaha yangu nitangaze ulinzi Tanzania kote. Serikali nipe uwezo nitangaze ulinzi Tanzania kote. Nitakwenda Yangu nitangaze ulinzi Tanzania kote.
Jamani, na kuimba mdomo haupo. Twende.
Serikali nipe uwezo nitangaze ulinzi Tanzania kote.
Mwingine apokee, mwingine apokee, mwenye nyimbo nyingine solo lete.
Mwana kandonde kandonde yelele mama, mwana kandonde kandonde yelele mama. Mwana kandonde kandonde yelele mama, mwana kandonde kandonde yelele mama. Kana kandonde kandonde yelele mama, kana kandonde kandonde yelele mama. Kana kandonde kandonde yelele mama, mwana kandonde kandonde yelele mama. Mwana kandonde kandonde yelele mama, mwana kandonde kandonde yelele mama. Mwana kandonde kandonde yelele mama, mwana kandonde kandonde yelele mama.
Awi.
Wa.
Awi.
Wa.
Koti babu, ndio? Haya. Hii kazi ni ya kwetu, ni kazi ya serikali, na wewe umepewa majukumu hayo na umepewa mamlaka ya kutoa huo ulinzi. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeitana hapa kwamba tunaenda kulinda raia wetu pale inapofika siku ya kupiga kura ambayo ni lini?
Kesho.
Ni kesho. Ni tarehe ngapi?
27.
Mwezi wa ngapi? Ni uchaguzi wa nini?
Kitongoji na
Na mtaa ndio sisi. Sawa sawa? Na wale waliopo mtaa ndio sisi pia. Kwa hiyo unapoenda kulinda ujue unalinda, unajilinda wewe mwenyewe. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mtu asiende akafanya mambo mengine ambayo hajaagizwa kuyafanya. Tunaelewana?
Sawa.
Tuko pale kwa ajili ya kulinda hao raia waweze kupiga kura yao salama na wawe salama na warudi nyumbani
salama.
Hatujatuma kwenda kupigana. Hatujatuma kwenda
kupigana.
Unaelewana?
Sawa.
Kuna vitendo ambavyo wewe kama askari unapokuwa kazini hauruhusiwi kuyafanya. Hauruhusiwi kufanya nini?
Kuyafanya.
Moja, hutakiwi kuwa mlevi. Hutakiwi kunywa pombe, sio kuwa mlevi tu. Kunywa nini?
Pombe.
Uwapo kwenye hizi uniform, wewe ni askari, hauruhusiwi kunywa nini?
Pombe.
Kwa sababu ukishakuwa mlevi hautakuwa na akili timamu ya kuweza kulinda wenzako. Sawa sawa?
Sawa.
Na wewe mwenyewe utakuwa sasa ni lindo. Sasa nikikuta askari yoyote na hiyo, nitachukua hatua za kinidhamu mara moja na wala sitafumbia macho. Tunaelewana?
Sawa.
Na usifikiri tu kuchukuliwa hatua tu. Katika hii kazi serikali imetumia gharama yake kubwa mno. Kwa maana hiyo hatutakuacha salama. Sawa?
Sawa.
Hautakuwa chanzo cha kuhujumu serikali inapotoa gharama zake katika hii zoezi kubwa ya kitaifa ya uchaguzi. Alafu wewe ukaenda ukanywa pombe cha shilingi 500, alafu uje tuharibie. Hapana, hatutakubaliana. Tunaelewana?
Sawa.
Hivyo tutakukamata kama mhalifu, tutakuweka mahabusu, tutaenda kukushtaki. Sawa sawa?
Sawa.
Sasa tusifikie huko. Mimi na imani askari wangu ni weledi. Weledi moja. Na kila siku tunaongea na hiyo hiyo ndio tunarudia kila siku. Nafikiri mfano mzuri ni yule aliyefika hapa siku ya kwanza. Mimi nawaita amelewa. Sawa sawa?
Sawa.
Nilimchukulia hatua na nilisema simtaki kumuona au yupo humu?
Hayupo.
Nilisema sitaki kufanya nini?
Kumuona.
Askari sio ulevi. Huwezi ukafanya kazi kwa umelewa. Unaelewana?
Sawa.
Kwa hiyo unayekunywa kwa siku ya leo, kesho hiyo pombe isamee. Tumeelewana? Hiyo pombe na muombe Mungu akusaidie.
Samehe.
Hata kama moyo inakusukuma nenda, mwambie Mungu nisaidie. Hii zoezi lipi? Isije kapita na wewe. Sawa sawa?
Sawa.
Unapopewa dhamana na wewe dhaminika. Unapopewa dhamana ufanye nini?
Dhaminika.
Unapopewa dhamana ufanye nini?
Dhaminika.
Tunaelewana?
Sawa.
Hivyo na imani kubwa kwamba tutafanya hii kazi kwa weledi na kwa maelekezo na kwa kutii sheria za nchi yetu, ili sije katokea malalamiko yoyote kwa raia wetu Kwamba nimeenda kupiga kura, nimeanza kuonewa na askari, nimeanza kuonewa sijui na raia wakati askari yupo. Sisi tunaelewana? Kuna tatizo, toa taarifa upate maelekezo. Tunapatana?
Sawa.
Hivyo sitegemei kufanya tofauti na haya tunayoelekezana. Kazi yako kubwa katika siku ya kesho sio kumwambia raia kwamba njoo piga kura hapa, wewe usipige kura hapo. Sio kazi yako. Sio nini? Hiyo ni kazi ya wasimamizi ya wapiga nini?
Kura.
Kazi yako ni kuhakikisha hakuna uvunjifu wa amani yoyote inayotokea katika ile eneo. Tunaelewana?
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Vile vile kesho ni siku ya kupiga kura, sio siku ya kupiga kampeni.
Kampeni.
Kampeni leo ndio kilele za kampeni, naishia leo. Kesho ni zoezi moja tu, ni kuja na kupiga nini? Kura. Hivyo yoyote ambaye atakuwa na viashiria ya kampeni katika hiyo eneo ya kupiga kura, basi toa taarifa ili hatua stahiki zichukuliwe haraka iwezekanavyo kabla hajaleta uvunjifu wa amani. Unaelewana?
Sawa.
Na nielewa?
Sawa.
Hivyo hata hao wapiga kura kesho haruhusiwi kuvaa nguo ya chama chochote. Tunaelewana? Lazima avae nguo za nyumbani aje apige kura. Sawa sawa?
Ndio.
Kama umemuona anakuja, mfuate kwa utaratibu, kwa ustaarabu. Sio wewe ndio uweze kumsukuma. Kwa nini umevaa hii nguo? Toka hapa. Hapo sasa wewe hujaenda kulinda amani, bali unasababisha vurugu. Tunaelewana?
Sawa.
Mfuate kwa amani, mwambie mwenzangu, kwa siku ya leo hauruhusiwi kuvaa hii nguo, ni ya chama fulani. Itaonekana kama wewe unaanza kuleta tena mambo ya nini? Ya kampeni. Kura ni siri yako. Chama chako unakipenda na unajua moyoni mwako unakipenda, lakini kwa leo isamehe, kwa sababu kura ni siri Kwa hiyo rudi nyumbani, badilisha nguo, alafu njoo upiga nini?
yako. Kura.
Umeelewana?
Sawa.
Kama hajakuelewa, kuna viongozi pale, wale wasimamizi, wasiliana nao, piga simu kwangu, toa taarifa, kwa sababu sitakuwepo kila kituo, nitakuwa natembea tu vituo vingi vingi. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo inaweza katokea sipo karibu, piga simu. Kuna viongozi wengine pia, piga simu, namba zote mnazo, toa taarifa ili tuweze kusaidia hilo jambo kabla hajatayarisha nini? Amani. Tunaelewana?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Kwa hiyo nisikute kesho wewe askari umeng'ang'ana kwenda kushika sanduku la kura, sijui unaipeleka wapi, sio bunduki ile. Sawa sawa?
Sawa.
Waachie wenye mamlaka waliokabidhiwa wahusike na wewe husika na swala la ulinzi, raia wasihudhurike na mtu yoyote anayeleta fujo, tushughulike naye kwa taratibu. Narudia, sijatuma mtu kwenda kupiga mtu, sijatuma mtu kwenda kuleta vurugu. Ukileta hiyo ni ya kwako, na sisi tutakuadhibu. Tumeelewana?
Sawa.
Tumekutuma ukalinde nini? Amani. Kuna vingine ni ya kuongea na mtu tu na anaelewa, sio kwamba kila mmoja atakuwa eneo ile anaelewa kila kitu. Lakini wewe hapa tumeshakwambia, na wewe una weledi wa kutosha, unaelewa. Kwa hiyo ni kwenda kumwambia taratibu, bwana, kuna moja mbili tatu, hautaki kufanya hiki. Tumepatana?
Sawa.
Tukifanya hivyo basi kazi yetu itaisha salama na hakutakuwepo na dosari yoyote, hakutakuwepo na malalamishi yoyote.
Yoyote.
Sawa sawa?
Sawa.
Serikali yetu inatutegemea, ndio maana ametuweka hapa eneo hili. Sawa sawa?
Sawa.
Hivyo tujiamini, tufanye kazi kwa weledi, tufanye kwa uadilifu. Tumeelewana? Isijetokea nikasikia mambo mengine yanatokea pale ya ovyo ovyo, ikitokea ni ya kwako. Sawa sawa?
Sawa.
Mimi sijaelekeza hayo. Fata haya niliyokufanya nini? Tumeelewana?
Sawa.
Kuhakikisha wale wapiga kura wasihudhurike. Kuna kitu chochote viashiria, toa taarifa ili tuifanyie kazi. Sawa sawa?
Sawa.
Baada ya kusema hayo,